Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepuzilia mbali shinikizo la walimu la nyongeza ya mshahara ya asilimia 60, akisema serikali kwa sasa haiwezi kutimiza matakwa yao. Akiongea kwenye kaunti ya Mombasa alipokuwa akikagua ujenzi wa madarasa mapya ya CBC katika eneo bunge la Changamwe, Magoha alitaja matakwa ya walimu kuwa yasiyo na msingi na kutoa wito kwa walimu kutekeleza ama kutumia muda wao kuboresha mfumo wa elimu.
Waziri wa Elimu George Magoha alizuru kaunti za Kilifi na Mombasa kukagua ujenzi wa madarasa mapya ya mtaala wa umilisi CBC. Katika kaunti ya Kilifi madarasa 35 kati ya 37 yanajengwa huku madarasa 55 yakijengwa huko Mombasa kwa sasa. Kwa mara nyingine, Waziri Magoha alikanusha madai kwamba wizara yake haiwezi kuwajibikia utumizi wa fedha ilizopewa.
The government gave us 1.9 billion shillings for 500,000 desks. You all know because we put it in the paper. We constructed 625,000 desks. Even an idiot who didn't go to school will know that we got value for money. And we got that value for money because we went to inspect and ensure that the desks were, first of all, made. If we negotiated for the price of the desk from 5,000 plus to 3,500, and we ensured that the desks were delivered. You see, in this country, what you must remember is that if you are doing the right thing, then you shall remain the target. But the point is, we are not afraid to be targets. We have re-engineered NEMIS, and we should be launching it before I leave. And that NEMIS will be so much better. You can play your politics, but please, in the name of God, let us work. We have work to do, and we have just a few weeks to go.
Kuhusu shinikizo la walimu la nyongeza ya mshahara ya asilimia 60, Magoha aliyataja matakwa hayo kuwa yasiyokuwa na msingi na yasiyoweza kutimizwa.
There is no way government can give teachers 60%. But you see, now, I'm talking as a spectator. That question should be directed to Dr. Nancy Macharia. Teachers are, of course, entitled to increment of salaries. Huh? But in the whole of this continent, there's no government that is spending more money in education than ours. So perhaps what we should be doing is to ensure that we have value for money.
Aidha, Magoha alikariri maandalizi ya serikali kutekeleza kalenda ya elimu ya mwaka 2023.
We shall normalize in January. Once that normalization is done, we shall then train the teachers for grade 7 in the school-based programs. Are we together? So there is actually no crisis.
Wakuu wa shule wameonywa dhidi ya kuwafukuza wanafunzi walioshindwa kumaliza karo ya shule. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.